Sasa kwa nini nasema mimi binafsi nimetoka Chadema, nimezungumza. Nkurunziza amefika baa, haoni mbele, mbele ni giza. Anahamasisha. Tuliandamana hapa Dar es Salaam kutoka stendi ya Magufuli, ni mbali. Tumeandamana Arusha, tumeandamana Mbeya. Siku moja kwenye kamati kuu namwambia tunaandamana, maelfu ya watu wanakuja, wakati mwingine wanajaa. Ukifika kwenye uwanja wa mkutano, Nkurunziza hana hoja, hana cha kuambia wananchi, ni kusema kunja ngumi, zungusha zungusha. Naambia mheshimiwa, tunawaambia nini? Tunakwenda wapi? Where are we heading? Nchi na shida ya ajira, Mama Samia anatafuta ajira. Nchi na shida ya miundombinu, Mama Samia anafanya. Tunakwenda wapi? Kunja ngumi mpaka kieleweke. Nchi tutachukua nchi. Tunachukuaje? Tunachukuaje hiyo nchi? Na haya nayo yasema, nasema kwa faida ya wanachadema wenyewe. Wanachadema wamepoteza dira, hawana mwelekeo, mbele ni giza. Sasa kwa nini tusimuunge mkono Samia? Chadema ni kama spaceship, ni kama chombo kilichoko angani, hakijui kinaenda kutua wapi. Vijana wengi mmepewa matumaini hewa, hayako Chadema, hamtapata ajira Chadema. Kuna vijana wengi ni wasomi wako mle. Mimi nimekuwa mwenyekiti wa kanda, kuna wenyekiti wa makatibu wa kanda wasomi hawana matumaini, hakuna mishahara. Wengine wanaambiwa komaa tu kamanda, yeye anaruka na helikopta. Anasema komaa kamanda, wenzake wana njaa inauma, anasema komaa kamanda, yeye anaruka na helikopta, na helikopta nairusha kaskazini tu, sehemu nyingine hairuki. Kwa hiyo mimi nimekuja kuwatonya, kuwabumbulua kwamba njia sahihi ya kuiokoa Tanzania na kuleta mabadiliko ni kwenda na nani? Kwenda na nani? Mama Samia ameifungua nchi, miundombinu ya kutosha, ana direction, ana mwelekeo, tena mwelekeo sahihi, mwelekeo sahihi ambao unaweza ukamfuata. Jana nimezungumza pale Kawe, nilisema speed is useless if you are lost. Yaani mwendo kasi hauna maana kama umepotea. Chadema wamepotea, wanazidi kuongeza mafuta kwenye accelerator. Ukipotea unasimamisha gari, unasoma ramani, uanze upya. Haya ninawatonya, lakini kwa uchaguzi huu, kwa sababu Nkurunziza amewaletea shida, hawawezi kushinda. Alafu baadaye utasikia tumeibiwa. Hawajiandai, hawajui wanakokwenda, watasema tumeibiwa. Sasa haya wajipange baadaye, labda baada ya kumuondoa Nkurunziza. Serikali za mitaa hawawezi kupata, uongo kweli? Madiwani hawawezi kupata, uongo